Napenda pia niwapongeze kamati ya maandalizi kwa kufanikisha na kufanyika kwa warsha hii kama jinsi ambavyo unaona. Ninawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, lengo la warsha hii ni kuwashirikisha wadau wa huduma za kiuhamiaji katika kujadili na kubainisha changamoto mbalimbali zinazoikabili idara wakati inapotoa huduma zake, hatimaye kuzipatia ufumbuzi. Afande Katibu Mkuu, hawa unaowaona mbele yako ni mabalozi na marafiki wazuri wa idara yetu ya uhamiaji na wameshakuwa wataalamu wa huduma za uhamiaji na kuwa wawakilishi wetu pale wanapokuwa katika sehemu zao za kazi kusaidia na wale ambao hawaelewi vizuri huduma zetu za uhamiaji. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mchango wao wanaotuchangia kama idara ya uhamiaji, na isitoshe tu wadau hao unaowaona wengi wao walishiriki pia katika uanzilishi wa chuo chetu cha Rafael Kubaga. Mwenye tofali alibeba na mwenye bati alibeba na mwenye mbao alibeba. Tunawashukuru sana. Afande Katibu Mkuu, jukumu langu leo nililopewa ni kukukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na washiriki wa warsha hii na hatimaye uweze kutufungulia. Lakini kabla sijasema jambo lolote, naomba uniruhusu niweze kuzungumza machache pamoja na kutoa shukurani kwa viongozi wa wizara. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Yusufu Masauni, mbunge na waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na uongozi wote kwa ujumla kwa ushirikiano, maelekezo na miongozo yao ya mara kwa mara ambayo imetuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa. Tunawashukuru sana. Afande Katibu Mkuu, warsha hii zilianzishwa rasmi mwaka 2019 ambapo wizara yako imekuwa ikituunga mkono kwa wakati wote. Utaratibu huu wa kukutana na wadau wa huduma za kiuhamiaji umekuwa endelevu na unafanyika kila mwaka. Hadi kufikia mwezi Oktoba 2024, idara imefanikiwa kutoa mafunzo kwa jumla ya washiriki 569 ambao wametoka katika taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali na binafsi, mashirika ya dini, asasi za kiraia na wawekezaji. Ndugu mgeni rasmi, warsha hizi zinafanyika kwa kila mwaka na kila wakati zinapofanyika zinakuwa na ujumbe mashuhuri mahususi kwa mwaka husika. Ujumbe wetu kwa mwaka huu ni Migration Management, a Catalyst for Business and Investment Enhancement in Tanzania. Yaani uwezeshaji uhamiaji, kichocheo cha ukuzaji wa biashara na uwekezaji nchini. Ndugu mgeni rasmi, warsha unayotarajia kuifungua leo itafanyika kwa siku mbili ili kutoa fursa kwa washiriki kuwasilisha changamoto zinazowakabili pindi wanapohitaji huduma za kiuhamiaji na maoni yao ambayo yatasaidia idara kufanya tathmini ya kina juu ya masuala ambayo yanapunguza ufanisi katika utoaji wa huduma za uhamiaji. Aidha, kupitia warsha hii washiriki watapata fursa ya kusikiliza mada kutoka taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo Idara ya Uhamiaji, Idara ya Kazi, Kituo cha Uwekezaji nchini TIC, Mamlaka ya Eneo Maalum la Uwekezaji wa Mauzo nchini EPZA, Kituo cha Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Mada hizo mahususi zitagusa maeneo ya kiutendaji, kisera na kisheria. Hivyo ni matumaini yangu kuwa taasisi zote za serikali zinazoshiriki katika warsha hii zitatumia fursa iliyopo katika ufafanuzi katika masuala ya kisera na kisheria katika maeneo yao, kwa kuwa wao pia ni wadau wa huduma za kiuhamiaji. Ndugu mgeni rasmi, ikumbukwe kuwa moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Ni kushirikisha sekta binafsi ili kuweka mazingira rafiki ya kufanya biashara na uwekezaji nchini. Hivyo, kwa kuzingatia azma hiyo ya serikali, Idara ya Uhamiaji imeendelea kufanya maboresho ya mifumo ya kutolea huduma pamoja na kufanya mabadiliko ya sheria, kanuni na taratibu ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za uhamiaji. Sambamba na hilo, huduma za kiuhamiaji kwa sasa zinatolewa kupitia mfumo wa kielektroniki ambapo wateja wanaohitaji huduma za vibali na ukaazi, visa, pasi na pasipoti wanalazimika kufanya maombi kwa njia ya mtandao. Hii imesaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya utalii na uwekezaji, pia kuongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali pamoja na kupunguza urasimu na vitendo vya rushwa. Shukurani nyingi za dhati na za kipekee tufikishie kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kupitia filamu yake ya Royal Tour. Dunia imeweza kuiona Tanzania na wageni wengi sasa wanaingia Tanzania kwa kuitembelea kwenye vivutio mbalimbali, biashara na uwekezaji ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, katika kuhitimisha, naomba kuwasilisha ombi letu kwako kuwa tangu zilipoanzishwa washa hizi zimekuwa zinatumia majina ya viongozi wetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mfano Operation Masauni mwaka 2022 na Operation Mmuya mwaka 2023. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba ikikupendeza, washa ya mwaka huu iitwe Operation Gugu ili kuenzi mchango wako wa idara ya uhamiaji na wizara kwa ujumla. Mwisho, naomba kuwahakikishia washiriki wote idara ya uhamiaji iko tayari kupokea changamoto na maoni na kuyafanyia kazi. Kwa masuala ambayo yatahitaji msukumo kutoka katika ngazi ya wizara yatawasilishwa kwako. Pamoja na hilo, ninaomba tena kuchukua nafasi hii kuishukuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa ushirikiano mkubwa mnaotupatia hususan katika masuala ya kisera na miongozo ambayo tumekuwa tukiipokea mara kwa mara. Inatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku na kwa weledi. Hivyo tunaomba muendelee kushirikiana pamoja nasi katika masuala mbalimbali ya kiuhamiaji. Baada ya maelezo hayo machache, sasa naomba nikukaribishe ili uweze kuzungumza na washiriki.
Na ukuzaji uchumi. Hivyo vitu viwili huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo sisi tuwapongeze idara ya uhamiaji, kwani tunaona kauli mbiu hiyo imekuja wakati sahihi, wakati mwafaka na kwa wadau sahihi kuweza kuizungumza wakati huu ambapo kama mlivyosema Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita imeifungua nchi na inaendelea kuifungua nchi. Mfano mdogo umeueleza wa filamu hiyo ya Royal Tour na tumeona matunda yake. Kwa baadhi ya wadau wanatuambia pengine kuna nyakati inakuwa ngumu hata kupata sehemu za malazi kwa sababu wenzetu watalii wameendelea kumiminika nchini, si ndivyo? Lakini tunaona diplomasia ya uchumi inavyoweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kuchagua kauli mbiu hiyo. Lakini nimeona nitumie muda mchache niliopewa wa ufunguzi kuzungumzia hilo kwamba sisi na nyinyi ni kitu kimoja, kwa maana ya nyinyi kama wadau na sisi kama wizara, na hususan kwenye jukumu hili ya idara ya uhamiaji. Serikali inaiona idara ya uhamiaji ndio lango kuu, na Mheshimiwa Rais hii ameisema. Huduma za idara ya uhamiaji zikifanyika vizuri, taswira ya nchi yetu lazima inapanda. Wageni wakifika kwenye malango kama ni airport, wakihudumiwa isivyo pasa, wataondoka na taswira isiyokuwa nzuri, si ndivyo? Na pengine jina letu na hata hiyo Royal Tour isifikie malengo ambayo yanatarajiwa. Kwa hiyo sisi tunawatarajia na tunawategemea sana nyinyi, na kama program ilivyotengenezwa, sisi tuwe wasikivu zaidi na kuendelea kuwasikia nyinyi kutupa changamoto ya maeneo gani ya kiutendaji, lakini mingi zaidi ni ya kisera Kwa sisi kama wizara yetu yatakuwa ya kisera, ni maeneo gani ya msingi ambayo mnadhani serikali ni muhimu ikayaangalia ili kuboresha hizo huduma? Wengi tumesikia hususan mnaotoka kwenye sekta binafsi, mna wadau, mna watumishi ambao pengine wanatoka nje kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali hapa nchini kwetu. Kutokana na uzoefu wao kwenye huduma zetu, wana mengi ambayo wanaweza wakatuambia. Lakini sisi pia ni Watanzania, tunatumia huduma za idara yetu hii. Kwa hiyo kwa kila namna hatuwezi kupiga hatua kama hatukuwasikiliza. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaona warsha hii ni muhimu ya sisi kutenga muda, na nadhani muda wa siku hizi mbili, na nadhani ile siku ya tatu inakuwa ni tour, lakini hizi siku mbili zaidi ndio za muhimu, na yale mafunzo ambayo mnaendelea kuyapata darasani ya sisi kuweza kupata maoni yenu, na tutaendelea kuyazingatia. Hivi sasa tuko kwenye mchakato wa kufanya baadhi ya maboresho katika bunge hili linaloendelea. Nadhani tunatarajia serikali itaridhia baadhi ya maboresho yatafanyika kwenye sheria yetu ya uhamiaji, lakini naamini mengi ya yale maboresho yatakayofanyika ni kwa sababu tuliwasikiliza, kwa sababu maboresho yanayofanyika ni kwa kuzingatia maoni ya wadau ambao nadhani ni kwenu nyinyi, aidha mmoja mmoja au kupitia taasisi zenu. Kwa hiyo nyinyi ni wadau muhimu, na sisi tunaona kuna mahusiano moja kwa moja kama nilivyosema ya huduma za uhamiaji na ukuzaji uwekezaji na ukuzaji biashara na masuala mazima ya kiuchumi. Leo hii wizara yetu ina dhamana ya kusimamia usalama ndani ya mipaka ya nchi yetu, na katika jukumu hilo idara ya uhamiaji yenyewe inaangalia zaidi uingiaji na utokaji kwenye mipaka yetu. Ukiwa salama, watakuwa wamechangia kwenye ile dhima nzima ya wizara yetu. Sasa sisi tuna jukumu la kujipanga vizuri miundombinu, tunakaa kwenye maeneo ya kupitishia wageni wanapoingia airport na maeneo mengine. Lakini na nyinyi pia mna jukumu lenu lile ambalo la watakapokuja la kuheshimu zile taratibu na sheria. Natoka kwenye briefing nilizopewa nimeambiwa nyinyi ni mabalozi wazuri zaidi na pengine ni mafundi zaidi wa shughuli za uhamiaji kuliko hata sisi wengine ambao tuko wizarani. Kwa kweli mjipongeze kwenye hilo. Kwa hiyo hatuna shaka sisi tutawatumia nyinyi kama mtaji wa kuweza kutuhakikishia kwamba zile huduma mnazowapa wateja wenu mnakuwa mmeturahisishia kwa kiasi kikubwa sana jukumu letu sisi la kulinda usalama nchini. Wakipita watu wenye nia ovu kwenye mipaka yetu wakaingia nchini, kuna kila sababu ya kufikiri wanaweza pia wakaathiri biashara zenu au shughuli mbalimbali mnazozifanya kwenye taasisi zenu au wewe kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tuna jukumu la msingi la kusimamia hilo kwenye mipaka, taratibu na sheria, kanuni mahususi zifuatwe, lakini tunaamini tunahitaji wadau kama ninyi kuweza kutusaidia aidha moja kwa moja pale ambapo mnasimamia huduma za uhamiaji, lakini pia kuwa mabalozi wazuri kwenye kujitahidi ile elimu mnayoipata kuhamasisha na wengine na wengine waweze kuchangamkia fursa hii ya kuweza kupata huduma za chuo chetu cha TRITA. Lakini imetangazwa hapa pana diploma maalum sasa inaenda kuanzishwa. Kwa hiyo ni budi sisi tutatangaza, lakini na nyinyi kwa vile mmeshakaa na sisi, mmeshatujua dhamira yetu na kile tunachokifanya tunakifanya kwa kudhamiria na kina manufaa, mtatusaidia katika kutangaza zaidi ili tuweze kupata wadau wengi zaidi. Watakapokuwa wengi zaidi, ina maana lile jukumu la usalama kwa maana ya mipaka yetu, uingiaji na utokaji, tutakuwa kwa kiasi kikubwa tumeweza kulitimiza. Kwa hiyo nilidhani niyaseme hayo kujaribu kutoa msisitizo wa namna gani tunavyowathamini nyinyi, na tutaendelea kuwathamini na kuwashirikisha katika juhudi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya pale wizarani. Najua na nimeambiwa baada ya mafunzo kuna vyeti vinatolewa vya utambuzi, lakini najua kuna mjadala unaendelea wa namna bora zaidi ya nyinyi ambao niseme ni waasisi pengine wa hizi programu zinazoendeshwa, ni namna gani wizara inawaangalia na kuwatumia kama nilivyosema mtaji kwa siku zinazoendelea. Hilo tutabaki nalo sisi kama wizara na idara, tutaendelea kulichakata na nadhani siku zijazo tutapeana mrejesho wa namna gani bora ambayo tutaendea nalo suala hilo. Lakini nimeambiwa kupitia mafunzo haya kama ambavyo imeelezwa, mnapokea mada mbalimbali kutoka kwa wadau wa sekta ya uwekezaji, Taasisi nyingine za umma, masuala ya usajili na BRELA, lakini nadhani yote imefungwa kwenye hii program au hii warsha, ikiwa ikionyesha kwamba masuala ya huduma za uhamiaji ni mtambuka, hayafanywi peke yetu. Sisi tunatoa huduma kama ambazo mmejifunza, lakini ili tutoe huduma tunategemea wenzetu wanaotoa huduma ya mtandao. Tunaweza tukawa tumejipanga vizuri katika kutoa huduma, lakini mtandao ukawa si rafiki, pengine itakuwa ngumu kutoa huduma. Sisi tunasaidia kukusanya maduhuli ya serikali kupitia huduma tunazozitoa. Kama maeneo hayo hayatakaa vizuri, tutafipisha huduma za serikali. Nyinyi mnatoa huduma kwa wateja na sekta binafsi, muda ni mali kwenu. Mnatarajia na sisi tuwe wafanisi zaidi katika kutoa huduma zetu ili na nyinyi shughuli zenu zifanyike vizuri. Kwa hiyo tunategemeana kwa namna yoyote. Tunapopanga, tunapojadili, ni muhimu tukafanya kazi hizo kwa pamoja. Kwa hiyo tunatarajia kupitia warsha hii tumetoa fursa, lakini mtatumia fursa hiyo ipasavyo kuchangia kwenye mada mbalimbali ambazo zitatolewa au zimeendelea kutolewa kutokea leo, na nimeambiwa kulikuwa kuna mjadala mzuri ambao Kamishna Jenerali uliuongoza, lakini nadhani mtapata fursa ya kutoa hoja na sisi wizara tutakuwa wasikivu na tutaendelea kuwa wasikivu kwenye masuala ya kisera ambayo mnadhani wizara ni muhimu ikayasikia ili tukaweza kuyafanyia kazi. Lakini sisi pia tunatoa fursa ya kuendelea kuimarisha mahusiano yetu, kwa sababu tunavyokutana sio tu kupeana elimu, lakini kama ilivyosemwa na mwakilishi wenu amesema, nadhani kuna mabalozi watoto wametokana na muunganiko huu, si ndivyo? Kwa hiyo hatukutani tu kwa sababu ya kupata, lakini ni networking, na networking ndio mtaji, si ndivyo? Sisi leo au wewe unapopata tatizo leo ni rahisi kumfikia kamishna yoyote hapa kwa urahisi zaidi kutokana na mwingiliano huu, tofauti na mtu ambaye hakushiriki hii warsha. Kwa hiyo mbali ya kupata elimu, lakini tunatumia hii kama platform, kama daraja la kuimarisha na kukuza mahusiano yetu. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza kama wizara budi niweze kuhimiza tarehe 27 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni imani yangu kwa uzalendo mlionao nyinyi, naamini wote nyinyi mmejisajili kwa maana ya kupiga kura siku ile ya tarehe 27 na kutumia ile fursa yenu ya kiuzalendo. Niwahamasishe sana nyinyi, na ninajua mna familia na mna marafiki. Sisi kama serikali tunawahimiza katika kila fursa inayopatikana kuweza kufanya jambo hilo, na jambo hilo ni haki yenu ya kimsingi. Lakini nitoe pia hamasa na fursa hii kuwahimiza kuendelea kutoa maoni na kushiriki kwenye shughuli mbalimbali zinazoendelea, hususan ile ya kuandaa dira yetu ya mwaka 2050. Tunapoongelea masuala haya ya huduma na shughuli mnazozifanya, ni lazima pia ziakisiwe kule kwenye dira ambayo inaandaliwa. Kwa hiyo tusiiache, tuichangamkie ile fursa kwa kadri ambavyo inaendelea. Lakini nitumie fursa hii kama balozi wa idara ya uhamiaji katika kuwa karibu na jamii. Tunayo program, kampeni tunayoendelea nayo, tunaita Mjue Jirani Yako, si ndivyo? Na nyinyi ni wadau. Kama nilivyosema, muktadha hapa ni usalama. Tumeona hili jukumu hatuwezi kulifanya peke yetu. Nchi yetu ni kubwa, tunazungukwa na nchi nyingi, kuna vipenyo vingi vya kuingia kwenye nchi yetu. Tumeona ili tuendelee kuwa salama ni muhimu kushirikisha jamii kwa muktadha wa kusema kwamba wewe uwe wa kwanza kumjua huyu ni nani, kwa maana ya jirani. Ni kampeni shirikishi. Pale ambapo utatia wasiwasi au kutokumjua, basi kwa njia yoyote ya karibu ufikishe taarifa na serikali ichukue hatua ya kuweza kubaini, si ndivyo? Lengo tu tuendelee kubaki kuwa salama. Atakayekuwepo nchini basi awepo kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu husika ambazo zinaruhusu wageni kutoka nje kuwepo kwenye nchi yetu. Ndugu zangu, najua muda si rafiki sana na jukumu langu lilikuwa ni kufungua tu warsha hii, basi nitosheke kwa haya niliyosema, na hivyo nitumie fursa hii sasa kusema rasmi kwamba warsha hii imefunguliwa rasmi leo tarehe 6 mwezi Novemba na itajulikana kama Operation Gugu ikifanyika hapa AICC Arusha, jiji la Asanteni sana kwa
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao.
Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.